Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hapa tuko na Karima Story.
Yep.
Karima Story bwana pia ameona hii swala la Ostaz Juma na Msoma kumponda sana Diamond kwa kudai bwana unakuja kulingishia saa, unacho kufanya vitu vya maana kila siku, miaka 10 unaendaga Marekani, mapromota ni wale wale, show ni zile zile, klabu ni zile zile, kumbi ni zile zile, huingizagi hata wazungu.
Mm. Yep. Instagram. Hatuoni kitu chochote.
Una nini cha maana? Unakuja leo kutuonesha saa, unatuambia tumenunua milioni 69, kumbe milioni 50 saa. Lakini hata milioni 50 hiyo Juma anaiongea lakini anaheshima nayo.
Hata kama ingekuwa milioni 10. Eh? Yaani milioni 50 kweli, hata kama kadanganya milioni 19 tufanye kadanganya basi kadanganya. Hiyo milioni 50. Yaani mtu kununua saa ya milioni 50. Hela ndefu sana, hela ndefu sana. Mimi nilikuwa natoaga mfano kwamba wazazi wetu hasa sisi ambao tuko huku, mzazi ununue kitu cha thamani ya pesa hiyo afu mwambie saa tu hapa mama nimenunua milioni 50. Anaweza kupeleka hata polisi. Anakupeleka polisi. Eh? Shilingi ngapi? Milioni 50. Umenunua saa milioni 50. Na maana kuziona za shilingi 2000. Yaani kwa sababu anachoangalia yeye ni muda kwamba ile 50,000 na hii ya milioni 50 na hii hapa shilingi 2000.
Chote kazi yake.
Kazi yake ni nini? Unaangalia muda. Kwa nini kwanza unanunua saa ya milioni 50? Kwa sisi maisha yetu tulio wengi, wazazi wetu kwanza yani iko lazima akuite hata watu wakupeleka hata polisi kama atashindwa kupeleka yeye, kwa sababu pesa nyingi sana. Kwa hiyo Ustaz Juma usidharau milioni 50.
Sasa Karima Story bwana amekuja kuandika huu ujumbe baada ya Ustaz Juma na Msoma kuwa amesema hivi. Tumsikilize hapo.
Kutuonyesha saa itatusaidia nini sisi saa? Hiyo saa yako itatukumbusha wakati wa kula. Hiyo saa yako itatukumbusha wakati wa swala, kwamba huu ni muda wa kumwabudu Mungu, nendeni mkaswali. Hiyo saa yako itatusaidia kitu gani sisi? Itasaidia nini katika taifa hili hii saa? Umefanya show miaka 10, zaidi ya miaka 10 huko Marekani, hatujawahi kuona utofauti wa hizo show yako. Kwamba umefanya kwenye uwanja wazungu wameingia, kama umeenda kufanya show arena haujawahi. Show ni zile zile, klabu ni zile zile, kumbi ni zile zile, mapromota ni wale wale, wabadiliki. Miaka yote hiyo hujawahi kubadilisha promota, kumbi ni ile ile, alafu unatuonyesha saa ya milioni 50, alafu unasema milioni 60. Yaani wewe kutuonyesha saa.
So jamani, huyo ni Ustaz Juma na Msoma, na Karima Story akaja akasema nilitaka kushangaa. Yaani Ustaz Juma na Msoma hili la saa lipite. Jamani, mbona saa ya bosi wake Baba Levo inawapa makasiriko sana. Anasema inawatoa watu roho. Lakini ndo hivyo kashanunua. Karima Story mbona naye siku hizi kabadilika?
Siku hizi kashalegea legea. Utakuta kashapewa fungu. Mmoja anza mdogo mdogo kuhama njia na hamaje. Nitakuwa taanza taratibu, baadaye nitakuja kuwa complete imeshahama. Kwa sababu
Hapo ingekuwa zamani, hapo ingesema mbio.
kweli kabisa waambie tumeshachoka. Wana fake maisha. Watu waambie milioni 60, milioni 60 wakati milioni 50.
Eti waambie tumeshachoka.
Akasema story, jamaa alikuwa na makasiriko sana.
Kama mtu unachoka kwa mtu, yani kwa maisha ya mtu mwingine.
Yaani maisha ya mtu yani tunachoka, nimechoka. Unatuingishia saa, yani ile saa anavyotaja Ustaz Juma utafikiri yani ni kitu fulani ambacho kinamkera yani anamfuatilia sana.
Jamaa tuambie tumeshachoka.
Yeah, si nini kila siku.
Maisha ya mtu wewe unachoka.
Kila siku si nini tumewachoka. Lakini sasa hivi naona kama story kashalegea, mambo ni burudani.
Ila Instagram la sana.
Siku napita hivi nini, siku inaendelea kama kawaida. Maisha yanaenda kama kawa.
Tuambie sisi tumeshachoka.
Lakini sasa kama story kalegea kabisa, anamsifia.
Anamsifia.
Anampaka anakuwa anamwambia Mwijaku, anamwambia sasa Mwijaku, Mwijaku mbona unakuwa na wivu hivyo, si ni nini? Anasema kwa sababu yani kama vile sio anaanza kulegea, shangaa anakuja kwa Simba Chibudizi kama kawaida.
Huyu hapa anasema kwamba Diamond ni mti wenye matunda, wachache wanaopiga kwamba wachache wanaopiga mawe na kupata hayo matunda kiumaarufu na kimaisha pia. So wala hatushtui kwa sababu kwamba Sadara mwaka huu atakufa. Hapo mwingine anasema kwamba mzee kwamba Karima Story kaa kwa kutulia, tunajua sahihi uko upande wa WCB, Wacha kutuziba macho, wajifanya hadi show ya Harmonize huioni. Anasema unaona hizi tu, si ndivyo? Yeah, of course huyu jamaa akaanza kustuka naye.
Kashaanza kulegeza kamba huyu. Kashaanza kulegea kwamba sasa hivi tumesha kuona sasa hivi uko upande gani. Uko upande gani? Kwa sababu kila saa unaonekana sifa sifa nini, umepunguza ile maneno makali. Wenda mtu wanaangalia upepo.
Hii hapa anasema kwamba anamkubali Mondi hadi kero. Anajifanya kutupa majungu kila kukicha. Lakini bila Mondi asingepata huo umaarufu alionao leo, asingekuwa hata Karima Story. Anasema shukuru WCB ndo amekuleta mjini, ng'ombe wewe.
Kwa kutulia.
Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo ukiwa WCB wewe kwamba kwa hiyo ikiwa WCB wewe inakuuma nini? Yaani mnapungua tu. Karima Story anaona atakuja kufa, kwamba Karima Story anaona atakuja kufa kwa pressure bure. Na kama hujui huyu Karima Story ni WCB kitambo tu. Diamond ndo kampa hao followers. Kwa hiyo kaa kwa kutulia baby. Sasa kwamba nguvu ya mwanaume imefanya kazi hapo. Ni Baba Levo ndo tatizo. Wanawake nyinyi ni viumbe dhaifu sana. Baba Levo kamshawishi, Karima Story kaingia mjengoni. Kwa sababu asivi Karima Story kila kitu.
Baba Levo lakini saga.
Baba Levo njoo uone.
Njoo uone si nini Baba Levo ni nini? Lakini Mondi Baba Levo aga anajua huyu hapa ni anasema kwamba Kalima Story na Mwijaku ndio wanamsababisha Harmonize aendelee kushuka kwa sababu wanampa kichwa kama ni mkubwa afu anajimwambia kweli ni mkubwa alafu anapromoka. Lakini sidhani nitakuwa kama amerudi au amelegeza tu makali one day tena kaja akaanza tena kuamsha moto kama kawaida. Yote inawezekana.
Huyu mwingine sasa kwamba anatia huruma huyu baba.
Apewe msaada. Apewe msaada.
Huyu mwingine sasa kwamba ndio ulichobakisha kumponda Simba ili ujulikane utakuja. Huyu mwingine sasa kwamba magoli yote ya Simba kwenye story yangu. Kwa sasa kwamba Keri hujalipwa wewe kweli? Maana si kwa kuunga mkono huku WCB. Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mwambie atuache kwa muda, wakati wake ushapita.
Mzee Ustaz Juma, waache vijana wasiwi ni wakati wao. Ni anataka rudi mjini upya kwa njia nyingine kabisa. Kwa hiyo njia anayoingilia ni ya kucheza na Diamond, kumponda Mondi, lazima ataelewa tu. Atajua ajui muda ukifika.
Kwa sasa kwamba yani kama kanunuliwa yeye. Da, sasa yeye hizo posti zake zitasaidia nini taifa?
Ustaz Juma analalamika, hizo cheni yako hiyo saa yako itasaidia nini kwenye taifa? Itatusaidia nini kwenye taifa hili? Ndio mzee watu wanalalamika, utafikiri kaibiwa hela, utafikiri see, hatari. Hatari sana. Pole.